Awakhir ni kwamba azitimize. Ndio kuna masala kwamba ya kukata au kutoka inakata itikafu nini, kama tutakavyojaliwa kuyabainisha hapo mbele kidogo. Kwa hivyo ndio inavyotakiwa. Na wayakhruj minhu baada ghurubi shams, na atatoka baada ya kuzama jua, min lailati alawwal, kutoka ile siku ya kwanza, min Shawwal, ya siku ya nini, ya Shawwal. Yani ikishaingia Idi basi ni sunna ya utoke, na hiyo ndio kauli walioifutu wengi katika maulama, na ndio madhhabu ya Imam Shafi'i wa jamaatu min alfuqaha, wa huwa qawlu fi wa qawlu Imam Ahmad fi riwayati, yani fi baadhi riwayatihi, katika baadhi ya riwayati, wa Malik wa Thawri wa Abi Hanifa pia namna hiyo wameenda kwa muda wa kuingia na muda wa kutoka wame. Lakini kuna maulama wengine wamesema kinyume cha hivyo, wao wamekuwa kidogo wakali kidogo, wametaka lazima uingie mapema sana. Wakasema mtu ambaye alionuia hizi ashra awakhir atakuwa aingie kabla tului alfajr min yaumi 21, yani kabla haijaingia alfajiri ya ile siku ya 21. Na hiyo ndio baadhi ya wanachuoni. Kwa hiyo ni ikhtilafu, lakini yote tumepata. Muhimu uyaingie haya masiku kwa nia tayyiba, kwa nia ya ibada, kwa kusongeza. Kwa hiyo ndio nia, hiyo ndio nini, ndio nia. Tukaenda katika nguzo ya pili, al-lubth, kule kukaa kwenyewe msikitini. Kwa hiyo kama hujakaa msikitini, ina maana kwamba itikafu ndo hakuna, ndio maana kuna masala ya nini ya inqitaa. Kwa hiyo al-lubth, kule kukaa kwenyewe msikitini nini, ni katika nguzo za hiyo itikafu, otherwise haitapatikana itikafu. Unaweza ukanuia alafu usikae msikitini, wewe umenuia, umepita mlango ule, umetokea huku, itakuwa katika madhhabu ya Shafi lau usimame waqfatan walau lahdha, yani usimame katika msikiti ndio utapata hiyo fadhila ya nini ya itikafu. Lakini sio mujarrad murur fil masjid, kwenda huko tokea huku ukawa wewe umepata, haiwezekani namna hiyo. Kwa hiyo kule mukthi wenyewe kukaa kwenyewe, alubthi wenyewe kukaa ni moja katika nguzo za nini za itikafu. Kisha wamutakafun fihi, na sehemu ambayo itakaliwa itikafu, ili itikafu isihi, ile sehemu ambayo itakaliwa itikafu ni nguzo katika nguzo za itikafu. Haiwezekani ukawa umetia nia kisha umepata kukaa, lakini hujakaa sehemu ambayo nini inayokusudiwa itikafu, inayokusudiwa wapi itikafu. Na hiyo ndio jambo kubwa kabisa kwamba itikafu lazima iwe ndani ya msikiti. Maulama wamekhtalifiana kwamba je, msikiti huo unaswaliwa Ijumaa au unaswaliwa jamaa? Mudha ulama wakasema kwamba yatosha tu pia msikiti ukiwa umeswaliwa jamaa, na hata kama hauswaliwi Ijumaa inatosha msikiti kuwa katika sura kama hiyo ukawa unafaa. Lakini kama sio sehemu msikiti, maulama kutokana na hadithi za Mtume sasa wamesema la yasihu lirajul, haisihi itikafu kwa mwanaume sehemu isiyokuwa msikitini. Lazima mwanaume aitakifu msikitini kama tutakavyoeleza. Kwa hiyo mutakafu fihi, sehemu ya kutoa itikafu ni wapi? Masjidi. Lakini riwaya zingine kwamba yasihu itikafu lilmar'a faqat fi baitiha, inasihi itikafu kwa mwanamke tu nyumbani kwake, sehemu ambayo ameandaa limusalla kwa ajili ya kuswali, basi hapa atakuwa na yeye akitia nia yake itikafu sehemu maalum aliyoandaa kwa ajili ya kuswali atakuwa anapata. Lakini mwanaume haiwezekani, lazima uje msikiti, kwa sababu uje msikitini kwa sababu ya nini? Ya riwaya zilivyokuja na baadhi ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaashiria kwamba mwanaume lazima akae wapi? Akae msikitini itikafu yake. Na lazima tujue kama tulivyotanguliza mwanzo, ijmaa ya wanachuoni kwamba itikafu ni jambo ambalo la kisunna, sio lazima watu wakae. Lazima inakuja kwa yeye mwenyewe kutia nia, ana yujiba almar'u ala nafsihi, basi kwa kutia nadhiri na nini. Lakini kwa kawaida Mtume swalla sallam alikuwa akiwaambia watu wakae itikafu kwa njia ya usunna, na ndio kana sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ya'takifu al-ashra awakhir min Ramadhana hatta tawaffahu Allah, alikuwa akikaa mwenyewe hizi ashra awakhir.
Hizi siku 10 za mwisho hizi mpaka Mwenyezi Mungu alipomchukua ndio ikawa itikafu. Hiyo nguzo ya tatu. Nguzo ya nne, wa mu'takifin, na yule mwenyewe mwenye kukaa nini itikafu, naye ana mambo yake mengi sana, lakini wakati hautoshelezi kueleza mambo yote kwa wakati kama huu uliokuwa mchache sana. Tunajaribu kupita tu baadhi ya masala, Mwenyezi Mungu akituwafikia kidogo kidogo tutaelezana, na pia tuingie na masala mengine ya fadhaili katika mwezi wetu kama huu. Sasa itikafu, kuna mushkila unaokuwa kwamba je, kukaa itikafu mtu mpaka awe na saumu au asiwe na saumu? Hiyo pia ni masala ikhtilafu, wameongea wanachuoni kwamba baadhi yao wamesema ni lazima iwe saumu, wengine wamesema hapana, itikafu sio lazima kuwa saumu. Waliosema kwamba lazima la itikafa illa bisaumin, kwamba hakuna itikafu ila mtu umefunga, kwanza ni mwenyewe kabisa sahabi jalil Ibn Umar, Ibn Abbas, wa Sayyidina Aisha, wao wote katika ufahamu wao wa kifiqhi, Urwa bin Zubair wa Zuhri, na katika madhhabi yetu madhhabu ya Imam Malik, lazima ukitaka kukaa itikaf uwe una somo. Na moja katika kauli za Imam Ahmad pia kwamba idha atakafa yajibu alayhi sawm, yote atakayotakifu anajibu ile sawm. Sasa hapa kidogo kunakuwa na mushkila. Kwa sababu gani? Kwa sababu kasema kwamba ikiwa kwamba inawajibisha lazima iwe saum, kwamba ukikaa itikafu lazima iwe saum. Mbona ikiwa kama wanavyosema hapa, tusome mwenyewe maneno ya wanachuoni kwamba almu'takifu la yajibu alayhi sawm fardhan lianna Allah jalla thanahu lam yujibuhu wala rasul, yani akuwajibisha mtume wala Mwenyezi Mungu kwamba lazima illa an yujibahu almu'takifu ala nafsihi nadhran, isipokuwa awajibishe mwenyewe mwenye kufunga, mwenye kukaa itikafu anazisha nafsi yake nadhri kwa ajili ya kufunga. Na hiyo ndio madhhabi ya Shafi katika kauli Hasan al-Basri wa Abi Thawr wa Muzani, na imepokewa kwa Sayyidina Ali pia na Ibn Mas'udi kwamba wamesema kwamba almu'takifu inshaa sama wa inshaa lam yasum, kwamba yule mwenye kukaa itikafu akitaka afunge au akitaka asifunge. Kwa nini? Kwa sababu anasema wa fi ijma'ihim ala anna mu'takifu fi al-layli wa qad zala anhu as-sawm, yani kharij yani an nitaq as-sawm. Tukisema kwamba lojiki yao wanaosema kwamba kufunga kukaa itikafu sio lazima ufunge, kwamba je, ikiwa mtu amekaa itikafu nini hukumu ya ule usiku, kwamba itikafu yake itakuwa haisabiki kwa sababu watu wanafunga mchana. Kwa hiyo maulama hapo wakapishana kwamba kaulu rajih kwamba si lazima uwe umefunga, na hii ndio kaulu arrajih katika madhahib arbaa, kwamba sio lazima umefunga itikafu, unakaa hata bila ya kufunga kutokana na kipengele hicho, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alifahamisha kwamba watu wakae usiku na mchana itikafu yao, na utaona katika upande huu hakuna kufunga. Kwa hiyo waliolazimisha kufunga wana dalili zao walizoona kwamba imesisitizwa sana katika ashrul awakhir na tuko ndani ya somo. Kwa hiyo umechukulia kile kipande kimoja lazima umefunga, ndio akasema kwamba labda hivyo itakuwa ni sehemu ya kuwajibika somo. Lakini kiuhakika pia kwa sababu itikafu pia inafanyika hata nje ya somo. Mtume swalla salam alikuwa akikosa kukaa hizi ashru awakhir, alikuwa anazilipiza katika nini? Katika Shawwal. Kwa hiyo Shawwal ni miezi ya kula mchana. Kwa hiyo itikafu unaweza ukafanya pia pasina somo. Basi ukifanya ndani ya Ramadhani, hiyo ni kesi nyingine kwamba fadhila yake inakuwa bora bora, na ukifanya katika ashru awakhir fadhila yake inakuwa zaidi na zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake kuna hiyo Lailatul Qadri ambayo tumetakiwa tu itamsuha fi al-ashr awakhir, kama Mtume ametuambia tujitahidi kuitafuta katika makumi ya mwisho yale. Hivi ndio kwa uchache masala ya itikafu. Imebakia tu kwamba masala ukitoka imekatika itikafu au haijakatika itikafu, Imebakia masala wale wenzetu wanaofanya kazi, je, na wao katika hiyo itikafu wanapata hawapati? Muda wetu hautoshelezi kueleza masala kama haya. Allah akituwafikia, kwa wale ambao washaingia katika itikafu, Mwenyezi Mungu ape taufiki. Kesho tutamalizia topic hii kuonyesha pia na wale pia ummal, wale wanaofanya kazi, au mtu anaweza kukaa itikafu kwa muda mchache au vipi, ni masala khas tutayazungumzia kuna kumajaliwa kesho. Katika haya tuliyozungumza kuna swali lolote? Katika haya tuliyozungumza kuna swali lolote kutaalaka na itikafu, au ikiwa habari ya kukatika itikafu na kuendelea itikafu? Je, ukitoka nje hujatoka, una dharura huna dharura? Haya ni masala tutayazungumza kesho, na nafikiri hapo ndio kunaweza kukawa kidogo kuna chembe chembe za masala, kwa sababu mara nyingi sana mtu kukaa haina tabu, lakini dharura za kimaliza kutokea, kuna kitu kwamba itikafu yake imekatika, itikafu yake bado inaendelea. Sasa masala yanakuwa yanawatatiza wengi. Kwa hiyo Mungu akituwezesha inshallah, kesho tutaelezea masala kama haya. Kwa hiyo machache Mungu atujalie miongoni wakao yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam sallimna muslimin wa ya salam muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana